Ya aliyoanza kutembea na Paula alikuwa ni Chino. Unajua watu walitafuta kabla Harmonize na Kajala hawajafanyeje. Sasa subiri basi, unaenda wapi? Chino
Anapika, yupo anapika, labda aende akaangalie chakula jikoni.
Ah, weka, unaenda wapi bwana, star mkubwa. Tulia, nataka niwaambieni watu wajue. Chino na Marioo wanamgombania Paula, huyo mtoto waliozaliwa wa Marioo wa Chino. Kwa ugomvi uko kwa chini kwa chini, ndio maana Yule mtoto aliyozaliwa na Paula sio mtoto wa Marioo.
Aliyezaliwa na Paula? Bwana wewe.
Ni mtoto wa Chino. Ndio maana Marioo aliimba nyimbo ile ya kama kupenda maradhi niko hoi tabani, na kama kutangaza na kupenda kosa nifungwe, kama kupenda upofu, anamwimbia Paula. Na Chino naye akaimba. Ina maana kwamba Paula ni mzuri. Sijui kama elewa. Kwa hiyo ina maana Chino
Shetani, hii umetoa taarifa za nyeti juu, kuna watu hawajui.
Watu hawajui, mimi sinawaambia mambo ya chini chini. Paula ndo anaowagombanisha, na maana kwamba ule mtoto mwangalieni vizuri, mtoto kabisa anafanana na Chino. Sio kama inaelewa. Kwa hiyo Marioo na Chino hawagombanii kazi wala muziki, wanachokigombania ni nini? Ni mtoto. Kwa hiyo kwa kuwa Marioo kamnyang'anya demu wake nani? Chino. Kipindi kile anamnyang'anya Chino alikuwa maskini, alikuwa dance sana uwezo. Sasa hivi ana uwezo, ana hela. Kwa hiyo naye analipisha kisasi. Kwa hiyo mtoto ni wa Chino. Kwa hiyo anusubiri watu wajue ugomvi wa Marioo.
Sasa tunaleta ugomvi kwa Marioo.
Mimi nawaambia ama watu wanaelewa kabisa. So kiki. Mtoto kabisa mwangalie vizuri mtoto wa Paula Kajala, mwangalie vizuri kabisa wa Paula Kajala. Hiki kipande chote hiki anafanana Chino. Ukimwangalia kidevu Chino, Marioo kabisa wafanani. Ila sasa nataka niwaambie Marioo kitu anachokifanya sio kizuri. Kwa nini amnyang'anye mtu wake? Mbia na Chino. Angalieni nyimbo ile vizuri ya mke wa mtu tu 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 sumu. Mwangalie Chino alivyokuwa anafanya pale. Anafanya hivi. Ina maana kwamba anampenda nani? Paula Kajala. Kwa hiyo sasa Kajala kwa kuwa Chino alikuwa na hela, Kajala mwenyewe kwa kuwa wale Paula Kajala na Kajala walikuwa wanaitwa kausha damu. Wakasema huyu wachana naye hana hela, nenda kwa Marioo, kwa Marioo. Kwa hiyo Chino kinachosababisha awe na hasira mpaka anatia sumu Marioo adondoka ondoke duniani. Kamnyang'anya demu wake Paula Kajala, yule alikuwa ni demu wa Chino na ile mimba ilikuwa ya Chino. Kwa hiyo Marioo kwa kuwa na hela nini, sasa hivi anaanza kulipisha kisasi. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wajue kwamba mtoto wa Chino aliyezaliwa na Paula Kajala sio wa Marioo, ni wa Chino. Mimi Chino tuko hivi, nyumba ya Alikamwe, nyumba ya Alikamwe, ile nyumba tulikuwa tunakata majani, mimi Chino na mwingine anaitwa Bweke, sasa hivi hayupo. Tulikuwa tunakata majani. Chino ni wa Morogoro, kajenga nyumba. Kwa hiyo mimi Chino ananiambia kabisa Marioo alichonifanyia sio kizuri, mimi mtongoza demu, yeye kachukua. Kwa hiyo mwanangu Marioo kamdhulumu demu wake. Huo ndio ugomvi mkubwa.
Inawezekana ikawa kweli Chino alimwekea sumu kwa ajili ya kutaka kumuondoa Marioo asilete matatizo.
Hayo ni maneno ya Marioo, mimi sijaona, lakini ninachokijua mimi ni kwamba Paula Kajala kabla hajawa na Chino, kabla hajawa na Marioo, alikuwa anatembea na nani? Na Chino. Unajua Paula ni mwanamke mzuri, mwanangu ana macho kama glory. Yaani duniani wa kwanza kwa uzuri ni Pamela, anafuata Madam Rita, ndo anakuja Paula Kajala. Kwa hiyo ina maana kwamba walianza kutembea. Sasa Marioo baada ya kuona huyu Chino ni dansa, akamnyang'anya demu wake na akamwambia sasa Chino kaanza kuimba, sasa hivi ana mihela. Chino sasa hivi ni watatu kwa hela. Diamond ndio wa kwanza, Harmonize wa pili, anafuata Chino. Kwa hiyo Chino analipisha nini? Kisasi. Kwa hiyo mtoto yule ambaye amezaliwa na nani? Paula Kajala, sio wa Marioo. Yule mtoto ni wa Chino. Chino anamtaka chini kwa chini. Sasa
ukienda kupima DNA ukakuta ni wa Marioo.
Watu wanajua kabisa hiki kipande chote nafanana na Chino. Mtoto yule ni wa Chino kabisa, kila mtu anaona ili kitoto ni cha Chino. Kwa hiyo wanagombania demu, hawagombanii pesa wala kuimba. Wanagombania nini? Paula Kajala. Paula Kajala nani? Ni demu, yani wa kwanza kabisa. Wa kwanza kabisa alianza kutembea naye. Wa kwanza alikuwa ni Rayvanny. Kama ushawahi kusikia ile nyimbo ya Paranawe, katoto kama Paula, katoto bado bado. Alafu alivyotoka hapo Paula Kajala akatembea jamaa mmoja, sitaki kumtaja. Ndo kuna watu wengine wakasema sio Harmonize, sio na nani, hiyo sitaki. Baadaye sasa Chino ndo akaanza kutembea na nani? Na Paula. Baada ya Paula kufungua lile jumba lake la pale nani, ukifika pale mall unashuka, alifungua na Harmonize, ndo Chino akawa anatembea na nani, akamtia mpaka mimba. Sasa baada ya Marioo kuona huyu mtoto kwa nini simchukue, akaenda kwa mama yake, lakini Paula alikuwa hisia zake zote ziko kwa kuwa yule ni dansa. Unajua mtoto wa kiume alikuwa anamkatikia viuno Chino na dance chumbani, Paula anadata. Sasa kwa kuwa Marioo akamfuata Kajala, Kajala mama mkwe nibembelezee kwa nani? Kwa Paula.
Wale wanaitwa kausha damu. Yule akiongea apingi. Nani mama yake Paula akiongea apingi, basi Chino nani Paula akaenda kwa Marioo. Mpaka kashatoa barua kabisa. Kwa hiyo Chino ile ilimuuma vibaya sana mpaka hapa, yani imemuuma mimi kaninyang'anya demu wangu na ile mimba.
Kwa hiyo unadhani Paula mpaka sasa hivi bado anampenda Chino au Paula ndio sasa hivi mapenzi yake yamehamia kwa Marioo?
Bado anampenda Chino. Mpaka bado sasa hivi bado anampenda Chino. Hey, Marioo mpaka bado sasa hivi apendwi, kazaa naye kwa ajili ya mama, kwa kuwa Marioo yeye akatoa hela nyingi, lakini Chino bado ana ndoto ya kukaa na Paula. Mimi kabisa kanipigia simu mwenyewe Chino, sijui namba yake sijui iko wapi, kanipigia bro, shetani la Yanga, mimi mwanangu nitalipisha kisasi, lakini kwa masuala ya sumu mimi sijui hapo, lakini najua wana kisasi cha kugombania mtoto. Yule mtoto sio wa Marioo, ule mtoto ni wa Chino. Hata ungelikuwa wewe uko Marioo, mtoto kama Paula Kajala ungemwacha. Yule ndo analeta ugomvi. Wewe angalia, Harmonize alikuwa na Kajala, lakini akamuona Paula. Unaona Harmonize alichotaka kukifanya naye? Alitaka kubabaika kula kuku na mayai, lakini hapa hatujui. Paula sio mtu kama wewe ni mwanaume unamuoa nani Kajala. Unamuoa Kajala. Usikubali Paula aje akakutembelee. Paula hata angelikuwa mimi nimemuoa Kajala, Paula aje, mimi mwenyewe naweza nikapitiwa kabisa. Huyu Paula huwezi kumwacha, mtoto mzuri mbichi kama Pamela vile. Ndio maana nasemaje, Harmonize naye alivumilia sana, lakini hajamfanya chochote. Ila narudieni tena, Watanzania mjue kuwa yule mtoto aliyozaliwa na Paula Kajala sio mtoto wa Marioo, ni mtoto wa Chino. Ndio ugomvi unaowagombanisha. Marioo kamdhulumu demu wake nani? Chino. Huo ndio ugomvi mkubwa, ndugu mwandishi wa habari. Wala watu wasianze kusema eti si nini si nini. Tony.
Kwa hiyo aseme kwamba yule mtoto ni wa Chino, so wa.
Paula ongea ukweli bana, Watanzania mnisamee, huyu mtoto niozaa na Marioo sio mtoto wa Marioo, mnisamee, huyu mtoto ni wa Chino. Hata jaribu kumkagua vizuri yule mtoto, kila kitu mpaka upande ni Chino, kila kitu. Yaani yule mtoto ni wa Chino. Marioo pale hajatia mimba, ile mimba katia Chino. Kwa hiyo Marioo, nakwambieni ukweli, tia ya kwako pale, chukua huyo mtoto mpelekee nani? Chino, au kama vipi nini, mpe kabisa, lewe sister, chukua demu mwingine. Huo ndo ugomvi wako, wala sio wagombanie nyimbo, wagombanie nini. Wanachokigombania ni yule mtoto aliyozaliwa na nani? Na Paula Kajala. Ile mimba hajaiweka Marioo, kaiweka Chino. Chino mimi ananipigia simu, oya baba Labiati, oya mwanangu, sio naona mimi mwanangu naumia, bado nampenda Paula. Sasa ni Kajala yeye aliona yule ana hela Chino, kipindi kile akamwambia kaa na Marioo na Marioo. Kwa hiyo ndio huo ugomvi, aliumia sana Chino. Sasa hivi ana mihela, anataka kulipisha kisasi.
Unadhani ni nini hii linalotokea katika familia hiyo, kinachoikumba hiyo familia? Ukiangalia kwa upande wa mama yake huyo Kajala, bado kuna mambo hayo ambayo yanaendelea pamoja na Harmonize, lakini na yeye Paula anakutana na mambo hayo. Unadhani shida ni nini hapo katika familia hiyo?
Tatizo ya familia kwa Kajala, Mungu amewabariki makalio, amewabariki uzuri. Kwa hiyo kila mwanaume anaokutana na Kajala, anaokutana na Paula, yoyote awe rais au Obama, lazima pagawe. Hata angelikuwa wewe mwandishi wa habari umemuoa Kajala, Paula kaja kukutembelea, hata ungelikuwa wewe si nabii, lazima umpitie watoto wale Paula, wale ni wazuri. Ndio maana wanapagawa. Kila mtu anaokutana na mpaka yule nani daktari ambao kwa anaenda kujifungua nani Paula Kajala, yule daktari alimtaka.
Acha bwana.
Sinamjua, anaitwa Petro. Anaambia mimi mtoto nataka kumtoa mtoto, nataka na mimi niendelee pale. Anaitwa Petro, ni Muhaya. Anakaa nani anakaa kijiji kinaitwa nani Biimam nani Biera. Yeah. Ndo aliyomzalisha nani Paula. Anakwambia kile kitoto kimetoka, nataka niendelee pale pale. Akanipigia simu akasema hii familia watu sio kukutana nao. Mimi nahisi Paula na Kajala wale sio watu, watakuwa wale majini. Haiwezekani Harmonize anamwacha ile demo anamrudia nani Kajala. Wale watu ni wazuri, kile kizazi ni kizuri, kizuri. Ndio maana Marioo anapagawa na huku Chino naye anapagawa. Usije ukaomba Paula aenda kakushtaki polisi. Kuna dakika akionyesha sura tu yani polisi anacheka cheka. Unaweza ukawekwa wiki ukatolewa. Kwa hiyo uzuri ule unachanganya. Paula ni mzuri ndugu mwandishi wa habari.
Unamaanisha kwamba ile familia imebarikiwa sana, ndio maana wanawapagawisha watu.
Yaani ile familia imebarikiwa sana, ni wazuri sana. Paula ni kama kanana kakihaya. Ukiangalia mpododo wa Kajala uwezo kutoka.
Yaani ule unauanganisha na mpododo wa Pamela ambao alikamwe naye akiuona. Wewe unavyomuona Kajala kila akitembea 50 100 50. Paula Kajala naye akiwa anatembea yana mashavu, vichuchwa vijarara. Paula nani? Ukimuona Kajala, Kajala na miaka sasa hivi 48, lakini utafikiria na miaka 25. Wale watu wale wanaitwa kausha damu, sio kaomba wakakupenda wewe.
Shetani, na wewe umeshapagawa nini pale kwa Kajala?
Mimi nikutana na Kajala cheka tu, alikuwa yeye na Baba Levo. Kajala alisema mambo poa, yani mimi mwenyewe mimi sasa hivi sikafa dida. Kajala asema eti nakupenda ni muoe. Naoa kabisa, hii naweka ndani. Yani hata kama ana ukimwi anipe mimi.
Wewe unampenda Kajala?
Ah, wewe kama kuna mwanaume Kajala eti ampende na muona kawaida, yule mwanaume apimwe akili atakuwa anisi, labda shoga ndo hawezi kumpenda Kajala. Ile ndo unapiga hapo Kajala nafua. Tena usije ile familia wanaitwa makausha damu. Yaani utake usitake, ukikutana Paula lazima uchunu. Yaani sio kusema na kuomba utatoa mwenyewe. Ukikutana na Kajala, wewe unafikiri Bi Funky Majani mpaka leo anakufa anaoza, bado anamwaza Kajala. Bi Funky Majani mpaka sasa hivi. Hey, Bi Funky Majani ndo kafungua mlango kwa nani? Kwa Kajala. Kajala kipindi kile alikuwa kana miaka 9.
Shetani, unataka kuniambia kwamba Kajala na Push Queen yupi mzuri kati ya Kajala na Push Queen?
Umchukue Kajala umwinganishe na Posh nani?
Push Queen.
Tanzania akitoka Mariam Dida kwa uzuri anakuja Kajala. Kajala ni mwanamke mzuri. Hata malaika Israeli akija kumwaka angalia mpododo, yeye mwenyewe anaweza kaogopa karudi mbinguni. Wewe tuongee ukweli. Kama unabisha, ingia kwenye peji ya Paula Kajala au ya Kajala, andika Kajala, anza kuangalia kwenye Insta yake. Ndio utajua kwamba huyu ni mzuri au ni mbaya. Harmonize mimi ndio maana namwambiaje, Harmonize sio mshamba wa mapenzi na kanua hilo nuni. Ile mishepu ndio ule msambwanda wale.
Sema wewe kwamba
Ushai kuona anatembea. Oya, Kajala hata akivaa sketi ya shilingi 2000 ikikaa kwenye ile shape mtu anaweza akajua milioni 200, akivua ndio inaonekana ya kawaida. Ndio maana pale watu wamekufa, wameoza. Harmonize na atoki, na Harmonize asipoangalia atafilisika. Mtu kama Paula Kajala, Paula Kajala kale katoto ni kazuri. Rayvanny mpaka leo anataka kufa, sisi nitakapataje tena? Konde Boy alitaka kuchanganya mama na mtoto, hatujui kama alichanganya. Na mimi simlaumu Konde Boy kama kala kuku na mayai, hata angelikuwa mimi nimeoa Kajala. Alafu Paula naye aje shikamoo baba. Ah, sitaki shikamoo baba. Ningekula mzigo mimi. Hey, lakini mimi ni ustazi, ni wazuri. Wale kile kifamilia kimebarikiwa bana. Paula Kajala mamake. Aisee, kwanza Harmonize nampigia saruti kama hajafanya chochote. Hadi Rayvanny alikuwa anataka afanye hivyo. Narudia tena, mtoto wa MARIOO so mtoto wake, ni mtoto wa Chino. Watu walielewe kabisa hilo.
Sasa nataka tumalize bwana. Sasa unamwambia nini MARIOO mpaka sasa hivi namna ilivyo, hali ilivyo, unamwambia nini?
Namwambia MARIOO ajue kwamba mtoto yule sio wake, ni mtoto wa Chino. Na Paula nilikuwa naomba aweke vitu wazi, aseme jamani, huu mtoto ni wa Chino dansa. Kwa hiyo asitaki kuleta ugomvi. Hawa wasanii tunawategemea waje tutangazie Tanzania yetu. Hilo ndio la mwisho ndugu mwandishi wa habari.
Na mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ, nikwambie kwamba endelea kusalia pamoja nasi. Kama hujasubscribe katika channel yetu, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Lakini unaweza kuweka comment yako kujua kile ambacho amekizungumza ni kweli na wewe umelipokeaje. Je, unaona ni kweli au anatudanganya? Karibu kwa comment na asante sana.